Alipelekwa kwenye hekalu la nini? La mzuri. Angalia alichotarajia, alitarajia tu apewe bupesa aende akule nyumbani. Na Biblia inasema, nataka nikwambie, enendeni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni ya nini? Ya kiroho. Wakina Petro na Yohana walipotoka ndani ya hekalu la mzuri, walipoona yule kiwete, Biblia inasema walimkazia macho. Na walipomkazia macho, yule kiwete alitarajia Petro na Yohana watatoa pesa. Lakini Petro walimwambia hivi, sisi hatuna fedha na hatuna dhahabu, lakini tutakachokupa tutakupa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama. Biblia inasema namna gani? Mishipa ya yule kiwete iliyokuwa imekufa ilitiwa nguvu na akaanza kutembea, kurukaruka na kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enendeni ya kiu ya Yesu ambayo inabubujika chemchemi ndani yetu. Tunaongea na jambo na linatendeka. Kwa hiyo nimetaka kusema katika hatua ya pili ni hatua ya kiu. Nilitaka niseme kwamba kiu ya mwili ile tunayoisikia ni vizuri tuitumie pia katika nafasi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaona, ndio maana maibada zetu zinakufa. Mimi nilikuwa ninafikiria hivi. Kuna wazo moja nilikuwa nimepata. Nimeona watu wameingia kanisani na nikaona viti vyetu vimekuwa vidogo. Na nikawa na wazo kusema hivi, waimbaji
Utangulie.
waimbaji hufanya nini?
Utangulie.
Lakini nilivyokaa nilianza ona mashemashe wanaanza toa watu wenye walikuja mbele kwa sababu ya kuweka waimbaji ambao wamekuja nyuma. Roho yangu haikufurahia. Kwanza nilitaka niwaambie wale waimbaji wanaokuja nyuma wakuje na viti vyao manyumbani, kwa sababu wao ni wahudumu, na sio vizuri mtu mwenye anafika hapa na saa 4, mwenye alifika hapa na saa 2 atoke kwa kiti kwa sababu yeye amefika. Asimame ahangaike ili siku nyingine akuje mbele. Mambo yote hayo tunayafanya kwa sababu ya nini? Hatuna kiu, hatuna chemchemi. Hiyo ndiyo inayotusumbua kila siku, kwa sababu mtu mwenye kuwa na chemchemi ni mtu wa kwanza wa kuangalia hata masaa ni masaa ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika saa 2:30 tunaanza ibada, tuko watu zaidi ya 40, 30. Sasa wewe unakuja unaingia kipindi hata nyimbo za sifa zimeisha na unataka upewe kiti. Sulete kiti nyumbani. Kuwa na hamu, kuwa na chemchemu. Ukikuwa na chemchemu utajielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo mengine, hata mtu mwingine mwenye kuwa na chemchemu anajisikia aibu. Kwa nini mimi mwenye nimekuja nyuma? Angalia yule mwenye amekutokea hajafurahi. Unafikiri amefurahi? Mimi niwe naenda mbele kanisani, alafu mwenye anakuja nyuma niwe namtokea kwa kiti, anajihisi namna gani? Kuwa na chemchemi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafurahia mzee Menende. Siku hizi anatii masaa hata kama haimbi kwaya, lakini tunaanza ibada hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale waimbaji kila siku nimewaambia wiki nyingine nitawasimamia pale mlango na niwaambie msiimbe, kwa sababu nyinyi ndio mnanichosha kila siku na kuongea. Hasa benchi, tuwe na chemchemi. Kwa hiyo chemchemi yatusaidia kurekebisha tabia yetu na kuweka mwelekeo unaofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukae na kiu. Jambo letu la pili katika kuenenda, tutaenda kwa kiu. Kukuja kanisani tunakuja ni kwa kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia pastor amesema, mimi natoka Kakuma wane, wengi wengine wa huko. Hiyo ni kiu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine wanatoka hapa Rwamguu wanaenda ingia Kalobeyei. Ni kiu. Na mwingine anashindwa mwenye kuwa pale na kanisa hapo mbele yake anashindwa hata kuingia. Sasa hao watu tutasema. Kwa hiyo tunasema ukiwa na kiu, maana mwenye kiu anatafuta maji, maji hayatafuti mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maji hayana mguu, lakini wewe ulio na mguu ndio utakayetafuta maji. Kwa hiyo tuwe na kiu katika nafasi ya enendeni. Wacha tuangalie jambo letu la tatu katika hatua za enendeni ni kuwa na njaa. Jambo la pili katika enendeni ni kuwa na njaa. Nani amewahi sikia ile njaa ya saa 8 ya usiku? Anisaidie tu apandishe kidole juu. Kama kuna mtu amewahi sikia njaa ile ya saa 8 ya usiku, anipandishie tu kidole juu. Mama Jedewa amepandisha. Mama, ukisikia unaisikia tu unapata usingizi. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtupa muna chai, utalala. Kwa hiyo katika enendeni, jambo linalofuata ni kuwa na njaa. Tunaenda kwa sababu tuna njaa, tulipewa agizo la kwenda. Kwa hiyo kwenda ni njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja mpikaji akapika chakula chake, akakitengeneza vizuri, akakiweka kwenye meza. Walaji walikuwa pale, walaji walikuwa pale, walaji wako hapa, chakula kimetengwa kwenye meza pale. Yule aliyepika akaacha maji ya kunywa pale, yule aliyepika akaacha maji ya kunawa pale, na chakula akakiacha pale, akajiendea. Ile chakula ni ya nani? Ile chakula ni ya nani?
Mwenye njaa.
Yenye imeachwa pale, walaji wako hapa, chakula imeachwa kumeza. Ile chakula ni ya wanani? Ya wenye kuwa na nini? Na njaa. Sasa cha ajabu, siku hiyo mwenye njaa aliyetaka karibu hakungoja karibu, alijitoa peke yake, akachukua maji akanawa, akafunua chakula, akakiombea, akaanza kukula. Yule mpangaji akasema hivi, kumbe leo ulikuwa na njaa, na siku zingine unasemaga paka nikukaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye njaa aambiwi kula. Siko hivyo? Nani mwenye njaa anayeambiwa kula? Hata chura utakula. Na njaa ikizidi haichagui. Bwana Yesu asifiwe. Aseme mimi siwezi kula mpanzi. Ikizidi utakula mpanzi. Siko hivyo? Au ninaongea uongo? Na sasa ukikula ule mpanzi mmoja utashiba. Lakini unasema tu acha nijaribu niokoe hata siku. Mwenye njaa haambiwi kula. Hatua nyingine ya enendeni inatuomba tuwe na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana njaa? Wangapi wana njaa? Tukisema wenye njaa tutaona kanisa lote. Lakini ninasema kwamba sijui kama umepandisha kwa njaa ya mwili. Ni ya mwili. Pengine mimi natiki kwamba wamepandisha kwa njaa ya mwili, si ya roho. Amen. Kama ni ya roho, si utaniambia umeenda kushibia wapi? Hiyo ndio njaa ya nini? Unaisikia hapa. Roho inakusukuma nitafutie mtu Kalobeyei. Hautaanza mahesabu, sina transport.
Hiyo ni njaa ya roho. Lakini njaa ya mwili utaanza kutoa mahesabu kutoka hapa na kufika tauni ni shilingi 200 kwenda na kurudi. Je, Bwana Yesu amekwambia enda utafute mtu mwenye yako Kakuma town. Wewe mwenye njaa, wajibu wako ni gani? Utaenda. Nimesikia wengine wanasema kule ni mbali, siwezi enda kwa sababu sina transport. Na siku yenye unaenda unapewaga transport na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile unaendaga kule tauni unapewaga transport na nani? Sasa kama una njaa ya Yesu utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama huna njaa ya Yesu hautaenda. Utakaa tu hapo. Mathayo 5:6 inasema namna gani? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hawa watafanya nini?
Watashibishwa.
Watashibishwa. Mimi nilikuwa na njaa bwana. Ndio maana nilikuwa naendaenda Kalobeyei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa nashibishwa huko. Amen.
Amen.
Siku moja Melania naye akasema twende na mimi nina njaa. Tukaenda na yeye huko. Tukagonga neno, tukagonga neno, tukarudi. Kufika njiani pikipiki ikaribika.
Wow.
Sasa nikaanza sema huyu mzee nitatembea naye namna gani? Na tuko Mulama na atembea. Na pikipiki tayari iko na panchi. Kule Kalobeyei siwezi rudi. Kakuma ndio ninakuja, sijui nitafika namna gani. Nikiangalia naona hivi kule ni kama wana wa Israeli, naona Kalobeyei ile. Nikiangalia huku naona Kakuma ndo ile. Sasa nashindwa niende wapi? Nikasema hapa tuachie Mungu. Bahati nzuri kukaja mwanaume mwingine nikamwambia saidia huyu shosho. Wanasema shosho. Basi ule mwanaume akasema panda panda panda. Akaja naye nikamwambia mama aenda. Acha mimi niende na sukuma pikipiki yangu mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni njaa. Pengine asingekuwa na njaa, angeanza kuniambia toa pesa mpaka nifike kunyumba. Maana tunaenda na wengine wenye hawana njaa. Atakuja akwambie twende, lakini kukitokea kashida njiani anaanza kukutoza pesa. Tumewaona, tumetembea na tumeona haya yametendeka mengi. Kwa hiyo enda yule mwenye ako na njaa. So angekosa hata pikipiki, miguu yake ingetembea kama ingevimba, ingevimba. Kwa sababu alikuwa na njaa. Na wito ule ni wake, si wangu, kwa sababu ni yeye aliyefanya nini? Aliyejisikia ni njaa yake. Kwa hiyo mtu akijisikia kutoke shida, kusitoke shida, maamuzi ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Kuhangaika kwako si kwa bure. Siku moja utapata neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika Yohana 6:35 Yesu anasema namna gani? Katika Yohana 6:35 Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekuja kwa Yesu hataona njaa hata siku hii moja, wala kiu hatakiona tena. Ndio maana tunasema hatua yetu ya tatu ya kuenenda, tunaenda tukiwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Wanaoenda na njaa mumepewa masharti gani? Katika Yohana tumepewa masharti gani? Tusiende na mkono.
Angalia, ikiwa hatutaenda na mkoba, maana tunaenda nyumba tutakayoiendea, tusipokaribishwa tufanye nini?
Kunguta miguu.
Tukikunguta tutashiba. Ina maana tunaambiwa kwamba tukaze miguu, tuseme tuendelee na njaa yetu.
Yeah.
Amen, haleluya.
Amen.
Na ile tutakayokaribishwa na watupatie chakula tuache baraka. Sasa kwa nini tusiachie wale wengine baraka? Amen.
Amen.
Kwa nini tusiachie wale wengine baraka na Yesu yeye mwenyewe ndio chakula? Tuachie baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tukifanya maombi ya kuombea sadaka, kwa nini tunaambia Mungu wale wengine wenye wamekosa leo uwabariki? Acha nikwambie, siku moja nilikuwa kwa semina huko Kisumu, kipindi cha harambee, wakasimamisha mchungaji aombe. Mchungaji akaomba akasema hivi, Bwana Yesu, wale wote wenye hawakufanya kwa hii harambee usiwabariki, maana ni wachoyo, wana vitu lakini hawataki kutoa, na ghala zao uchezee, na panya ziende zikule hizo pesa na chakula wakose. Hiyo ilikuwa maombi ya nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji mwingine akasimama akasema, tusiwaombee laana tafadhali. Tusiwaombee nini? Tuombee baraka. Na yeye akasema, Mungu, tunanukuu yale maombi, tafadhali usiangamize watu, uwazidishie, watatoa siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mmoja akasema hivi, mimi nimeomba kwa sababu tuliambiwa mahali penye hawafanyi tufanye nini? Tukungute, hakuna baraka. Yule mwingine akasema, sasa kama tuko na Yesu na tumekula chakula, situache tu baraka. Sema amen.
Amen.
Ndio maana ninakwambia kwamba tuache baraka. Amen.
Amen.
Tuache nini?
Baraka.
Siku ingine utakayorudi, ile baraka yenye umeacha utakuta mema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jambo letu la mwisho inaenda kumalizia. Jambo letu la mwisho ambalo tunaenda kumalizia ni jambo linalosema kwamba katika kuenendeni lazima tunaenda na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika enendeni, katika zile hatua nne, hatua ya nne tunaenda na utaratibu. Maana pasipo utaratibu hakuna enendeni. Na aliyeanza utaratibu ni Yesu. Asingekuwa na utaratibu, kila kitu kingekuwa vurugeni. Lakini aliweka utaratibu kwa kukamilisha ile kazi kuwa njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi pia katika nafasi hii ya enendeni, lazima wapendwa, tuwe na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na nini?
Na utaratibu.
Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3:6, Tesalonike wa pili 3:6 inasema namna gani? Ndugu, tunawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu kutoka kwa kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioipokea kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtume Paulo anaambia kanisa la Tesalonike, mujitenge na wale watu wanaoenenda bila utaratibu. Maana Kristo alipokuja alianza utaratibu, na wao pia waliweka utaratibu. Kwa hiyo anayeenda lazima aende na nini? Na utaratibu. Kwa hiyo anayeenda bila utaratibu, inaonekana mapokeo aliyo nayo na mapokeo yako nyinyi ni tofauti, ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na 11 nakwambia hivi, nimesikia kuna watu wanaoenda bila utaratibu, kazi wanayoiendea sio yao. Amen.
Amen.
Kazi wanayoiendea ni ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu kwa nafasi ya kwenda na utaratibu. Mara nyingi sisi tunapenda kuamini hata kama Mkristo wetu hakukuja kanisani, tuwe na taarifa tujue yupo wapi. Amen.
Amen.
Hiyo ni moja ya nini? Ya utaratibu. Na tukiona ni mgonjwa, tunachukua nafasi kama kanisa la kumwombea. Jambo la pili, tunajua ni mgonjwa, lazima tutamwendea tujue shida yake ni gani. Kuja kanisani tumeweka utaratibu, lazima utaratibu utekelezwe. Na mshirika wetu anapotoka hapa kwenda kushiriki kanisa nyingine, cha kwanza atajulisha viongozi, aambie viongozi kwamba wiki inayokuja mimi sitakuwa hapa, nitakuwa kwa kanisa nyingine. Ndiposa kiongozi akikaa ajue kwamba mtu fulani hatuko naye, ameenda kwa kanisa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata sisi viongozi pia ni vizuri tukuachililie baraka, uende na baraka za Mungu. Mahali penye utaenda, hiyo enendeni yako itakuwa na mafanikio mno, kwa sababu umeenda na mate ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wa kurukaruka, watu wanarukaruka kama nini? Ile sio kawaida ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na taratibu ya kusimama, lazima kanisa lisimame. Tumekuwa na taratibu ya kuimba, lazima kanisa liimbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki hizi tatu tunashukuru Mungu maana tumeanza kuona ameanza kutenda tena zaidi. Ninaamini wiki inayokuja hatutaambia tena watu mara tatu msimame. Amen.
Amen.
Hiyo tunatarajia kwa sababu tuko kwa nafasi ya enendeni. Enendeni inaenda na utaratibu na utaratibu.
Taratibu.
Msimamizi anapotuambia tusimame, tusimame. Tukae, tukae. Japo tupo wagonjwa, lazima tutekeleze hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwabudu Mungu katika kuinama, katika kusimama na kukaa chini, kupiga makofi na kutembea. Sasa ikiwa haujatekeleza katika utaratibu mambo yote haya, ujue ya kwamba wewe bado una mapungufu. Lazima utekeleze yale masharti yaliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna swali uliza. Kwa nafasi hii, kwa haya mambo manne, hatua za kuendea kulingana na saa ambayo ninaona mbele yangu, sijui wewe unaangalia nyuma yangu. Huwa sipendi kuchosha watu sana. Kulingana na saa ninavyoona hapo, inaniambia nimekimbia. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kwa muda huu kama ni dakika 40 hizi nimeenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechukua tu muda wa kwaya zote na mimi nikajumuisha hizo nyimbo zao, nikahubiri na nimesimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ikiwa kuna swali uliza, na ikiwa hakuna swali tuseme amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Basi na Bwana Yesu atubariki. Mengine tutaangalia kwa siku nyingine tukiendelea na somo.